فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, kuna suala anasema nina miaka 40 na miaka 15 nimeishi Afrika na 25 nimeishi huko Omani. Miaka niliyokuwa nimeishi Afrika sikutoa zakaa ya vitu vyangu vya dhahabu. Sasa nilipe vipi? Nafikiri ni miaka 17 au 18 sikulipa zakaa. Sikumbuki vizuri na sikumbuki uzito wa vitu hivyo nilikuwa navyo, maana vingine niliviuza na vingine nilinunua. Sijui uzito wa vile vitu vilikuwa niliokuwa navyo. Kwa hivyo kwa ufupi nauliza vipi atoe zakaa kwa miaka iliyopita na yeye hakumbuki ni miaka mingapi, wala hakumbuki ni uzito gani wa dhahabu uliokuwa unamwajibikia kutoa zakaa, kwa sababu vingine vilikuwa navyo muda, vingine alikuwa anaviuza, vingine alikuwa akinunua. Jawabu ni kwamba katika hali kama hii mtu anatakiwa akisie, kwa sababu hana njia nyingine ya kuweza kutambua kwa uhakika kiwango gani cha zakaa kinamwajibikia. Na ikiwa mtu hakutoa zakaa miaka ya nyuma, basi anawajibika ailipe zakaa ile, inakuwa ni deni juu yake. Ingawa katika zakaa ya mapambo ya dhahabu wenye ilmu wanasema ipo kauli inayoruhusu mtu aliyekuwa hakujua hapo kabla kama inamwajibikia kuvitolea zakaa vyombo vyake vya dhahabu, ipo ruhusa au ipo kauli inayosema kwamba anaweza kutosheka na toba atakapojua, akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaghfiru, halafu akaanza kutoa zakaa katika mwaka ule unaofuata. Hilo ni kwa sababu kuna khilafu kuhusiana na zakaa ya mapambo. Kuna baadhi ya wenye ilmu katika madhahibu mbalimbali wanaosema kwamba vitu vile havitolewi zakaa, lakini kauli ambayo inategemewa katika madhehebu yetu ni kwamba zakaa katika mapambo ya dhahabu vile vile ni wajibu. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka kuchukua kauli hiyo, hususan ikiwa ni miaka mingi imepita na alikuwa hajui, wanasema anaweza kuchukua kauli hiyo, lakini akitaka la usalama zaidi, basi bora ailipe hata zakaa ya nyuma. Na kama tulivyosema, kwa vile hana njia nyingine ya kuweza kujua kiasi gani, basi katika hali kama hizi anatakiwa akisie mpaka moyo wake uwe hauna wasiwasi, kwa maana anaweza kukisia na huku akaweka kiwango cha ziada mpaka awe na hakika kwamba hapa, au kwa ufupi moyo wake unakuwa hauna wasiwasi kwamba hiki nitakachotoa kitakuwa zaidi kidogo kuliko kile ambacho kimeniwajibikia, ili kujitoa wasiwasi. Na katika kulipa zakaa iliyopita, ingekuwa mtu anajua kiwango gani, basi kuna kauli mbili. Kuna kauli ni kwamba anahesabu yani ile miaka, na kwa hivyo anatoa kiwango kile kile kwa miaka yote iliyopita. Kwa kila mwaka anatoa kiwango kile ambacho kimemlazimu pale ambapo amejua kwamba zaka inamwajibikia, anahesabu uzito wake, halafu anatoa kiwango kile kile kwa idadi ya miaka ambayo imepita ambapo alikuwa hakutoa zaka. Na kauli nyingine inasema kwamba awe anapunguza kile kiwango ambacho anakitoa katika zaka. Kwa mfano, kama ni miaka 10, basi kwanza atahesabu dhahabu yote na atatoa ikiwa anatoa kwa thamani, thamani yake itaigawa kwa 40, na jawabu atakayopata ndio itakuwa kiwango ambacho kinamwajibikia kutoa, nacho ndicho kiwango kinachopatikana kwa kufanya hesabu ya 2.5 katika 100. Lakini hesabu rahisi kama tulivyosema, kwa waliokuwa hawajui kufanya hesabu ya asilimia 2.5, ni kugawa thamani yote ya dhahabu kwa 40. Halafu hichi ambacho atakitoa baada ya kugawa kwa 40, hiyo thamani ya dhahabu yake yote, Atakiminus, kwa maana atakitoa katika thamani ile ya dhahabu yake, kisha kitakachobaki baada ya kutoa hichi ambacho kakitoa kwa mwaka wa kwanza ndicho atakigawa tena kwa 40, na atachopata katika jawabu vile vile atakiminus, kwa maana atakitoa katika hiyo thamani ya dhahabu yake iliyobakia baada ya kutoa zaka ya mwaka uliopita, kitakachobaki ndicho atakigawa tena kwa 40. Hivyo hivyo, na ikiwa kabla ya kufika ule muda wa miaka 10, yani katika kutoa hii zaka kabla ya kutimiza miaka yote 10, ikiwa hii thamani itakuwa imeshapungua ikawa chini ya nisabu, basi miaka iliyobakia itakuwa haimwajibiki tena kutoa. Kwa kauli hii inakuwa ikishapungua ile thamani ikawa chini ya kiwango cha chini kinachowajibika kutolewa zaka, basi miaka iliyobakia tena hatatoa zaka, ataanza kutoa kwa mwaka unaofuata kwa hivi sasa. Lakini kauli ile ya mwanzo haitoi kabisa kile ambacho kimeshatolewa zaka, bali anahesabu ile thamani kamili kwa kila mwaka, na kwa hiyo hata ikiwa ni miaka 10 atatoa kiwango kile kile mara 10. Kwa hivyo yoyote katika hii mbili atakiwa ataichukua, hapa na neno kama anajua hesabu hii inayosema kwamba kile ambacho kakitoa zaka akipunguze katika thamani anapotaka kutoa kwa mwaka unaofuata. Hii ndio kauli ambayo kaipa uzito zaidi Samahat Mufti Mkuu wa Omani Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raa. Lakini ikiwa mtu anashindwa kufanya hesabu hiyo au kaamua mwenyewe kutaka kutoa kwa miaka yote kiwango kile kile, basi hiyo vile vile ni kauli ambayo inafuatwa na pengine itakuwa ni wepesi zaidi kwa mtu ambaye hawezi kufanya ile hesabu. Wallahu a'lam.